Mashemshem, mashemshem, mashemshem. Wanafiki.
Sasa mbona mnanichanganya jamani? Imekuwaje kwani? Maana simu zenu zinanichanganya. Mara uko tayari, kashachanganyikiwa, anataka kuvua nguo, si mara kaondoka, kabeba mabegi, yuko wapi sasa?
Ah, mimi mwenyewe kaka hata sielewi. Kaka ngoma langu hapa kaja alivyofika na salamu na nini anaanza kama kawaida yake sijui nini na nini. Kachukua begi lake huyo akaondoka. Sasa mimi naelewaje?
Ungemkamata kwanza, kapita wapi? Yuko na nani?
Yaani hapa alivyokuja yeye akachukua mizigo yake akaondoka, yupo na Kendi na huyo wifi.
Yuko na mke wake yule?
Ndio na subiri kwanza kaka, subiri.
Ah, huyo ni wa kumua.
Sasa wewe unaenda kufanya nini?
Ah, tukimpata Kendi atuambie chanzo ni nini hadi ikawa hivyo.
Ya mwenyewe katoka hapa Kendi analia kwa sababu amemwambia yule mwenyewe asimzoee. Kaondoka hapa akasema hataki tumtumie message, hataki tumpigie simu. Na kibaya zaidi alichokisema mpaka mimi kaka sielewi, nikaona nikupigie simu. Kasema kama ukifa wewe au mimi, hataki taarifa, tuzikane tu. Ah.
He? Jamani, kavurugu na nini? Kuna kitu Mungu wangu, tunaanzia wapi? Ha, ya Rabbi.
Kaka kakaangu.
Wenyewe tuko watatu tu Mungu we. Kwa nini unatuangaza hivi jamani? Sasa kapita njia ipi?
Yaani hapo toka na Kendi ampitie hivyo ameondoka. Kendi akawa anamkimbilia kwa nyuma.
Ah, uache nikahangaike huko huko. Ngoja niende.
Ningekuwa na roho ngumu shemeji, sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipendea nini. Shemeji akili zake kama kitopu na ndonyie mashemshem, mwisho siku tabia na mademu zimnajifanya ndimu, mwaka huu tutapeana sumu.
Mashimshim na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza. Oh.
Tushapata ukiwa. Yaani huyu ni ukiwa zaidi ya baba na mama. Nimezurura, nimehangaika vichaka vyote. Haya, nimeenda mpaka stendi ya basi. Kwenye bodaboda, kwenye bajaji, ninaulizia, wanasema hawakumuona katika hizo njia. Haya, huyo mtu katoroka kakimbia. Kakimbia wapi? Maporini. Maporini je, kaenda kajiua. Anakuwa chakula cha fisi. Sasa yani mimi roho inaniuma kweli yani. Yaani roho inauma. Tuko watatu wenyewe, watatu kama vile majife ya kupikia ugali, majife ya jiko. Haya, moja limeondoka. Ugali unapikwaje? Mtihani sasa.
Tutamtafuta, tutaendelea kumtafuta, tusikate tamaa.
Anaweza akawa anakufa yule au kashajiua saa hizi.
Sasa kwani unzani hapa wewe mwenyewe unamjua kwanza ndugu yako. Labda kaondoka hapa tu bangi zimempanda kichwani kaenda, ila atarudi, mimi nakwambia.
Sasa ndo najiuliza kama bangi zimepanda kichwani, kwa nini asiende hata kwenye kituo cha daladala au hata pikipiki akapanda tukajua kaondoka na bodaboda fulani. Yeye kakimbilia tu mwituni supolini.
Sasa wewe unajua wale wa kukaa sehemu ya vijiwe vijiwe, itakuwa kuna rafiki yake kamchukua ameenda kwa naye sijui ghetto.
Geto hayupo, nimezunguka kote. Yaani wale wanavutavutaga nao wale wote, ikaenda muuliza, haja huko hajafika, hatujamuona. Alikuwa na mchumbaki. Ndicho maneno ya mwisho walionayo. Yaani huyu lazima amerogwa. Hawezi kuwa na akili ile. Yule karudi vizuri hapa. Tuje tuangaikie swala la nyumba. Kaja hapa wana kijiji, wana watu wa mji wameanza maneno maneno, wamguse hivi, wamfanyie hivi. Mwenyewe hapendi mambo ya karakara. Akimpiga mtu kidogo kazimia mara ile kaua, yani tafarani. Kuna mtu kafanya jambo lisilo la kawaida, kamroga.
Ah, hapo kaka kwenye kuroga mimi hapo nakataa. Kwa hiyo kaka sasa hivi unaamini ushirikina?
Nakwambiaje, ushirikina upo? Hana huwezi kufa, umeandikwa na vitabu vyote vya vitakatifu. Ushirikina upo na ole wake mwenye kuuamsha ushirikina. Mimi safari hii nakwambiaje? Hapa hakuna kukaa tena. Twende kwa mganga. Twende kwa mganga na mimi kwa mganga tukifika tunapiga ramli, tutakayemkamata kwenye ramli. Huyo huyo namnyonya damu, naanza naye pale pale.
Kaka nisikize nikwambie, nisikize kwa kaka nisikilize basi, nisikize.
Hakuna haja kusikilizana sasa hivi. Tushapoteza.
Kakaji nisikilize. Kwa mganga tusiende. Unajua sasa hivi waganga wengi waongo. Nisikilize basi.
Kwa mganga usiende sasa hivi, waganga waongo. Wanaweza akasema mimi mchawi, nimemfukuza kakaangu.
Wewe uchawi utautoa wapi?
Au si waongo kaka, wewe usiende. Kaka usiende kweli, usiende, waganga waongo. Wanaweza kutumalizia tu hela zetu wakatuambia. Mimi wakiniambia je, ndio umemfukuza kakaangu, mimi nitakuamini?
Nisingekuwa namlilia kama hivi naona uchungu kama nimefukuza mimi.
Asa mimi kwani kaka mimi sina uchungu na kaka, usiende.
Wewe usilie, niache mimi tu peke yako nilie. Usilie.
Kaka hadi usiende bwana, usiende kwa mganga kweli.
Famonga mambo hayo afanye mtu mwingine, lakini sio wewe. Oso nimempigia okoti. Na nimekwambia kabisa ndugu yangu nina shida, leo hii unakuja kunichinjia baharini. Shida yangu ni leo. Achana na hiyo 300,000, 100,000 tu. Yaani leo ilikuwa unistiri kwa 100,000. Huo undugu gani wa kupelekana kwenye mambo ya vyama? Undugu tusaidiane katika shida na raha. Sio ukiwa na mambo yako ya vyama uko Temeke ndo tunakuja kubebana juu juu. Wewe wakushindwa kunisaidia mie laki? Nani mwingine? Sikia bwana, sikia bwana. Hapo kwa mzee Moa hawezi kunielewa kiwepesi wepesi namna hiyo. Wewe mambo ya kuongea mimi naye mpaka nije kwenu kwa wazazi wako. Wewe sio mtu. Kausha basi namba yangu futa tusijuane. We mnafiki. Ah, toka bwana, nitamtafuta Mrisho Kamba. Nitaongea naye tu. We laki kweli, laki ya kukusujudia ndugu yangu. Undugu uko wapi hapo? Huyu rafiki yangu yuko Temeke. Ya Rabbi, yuko Temeke. Anaitwa Famonga. Sasa huyu yuko kwenye mambo ya vyama. Yaani kitu kidogo anakuambia kuna mkutano Tandika, kitu sio kitu, oh mwanangu njoo si huyu Omboreli. Ah. Sasa hata laki pia ukamtumikishe kuna mambo ya vyama.
Watu kama hao unikuletea ubabaifu unachana nao unatupilia mbali. Sio lazima mushibokee.
Ni kweli sasa hivi lazima tukatane, kila mtu atakuwa yuko busy na mambo yake.
Bwana za saizi kwanza.
Safi, na kampeni zinavyokuja hizi, nzuri.
Mimi nilikuwa namuuliza shemeji yako nimemkuta.
Nani?
Shemeji yako yule nani hivi kwa ndefu yule.
Haji Adamu.
Ama huyo huyo Haji Adamu. Bwana huyo mimi amenitulunga simu. Alipokunipigia amelalamika sana, nilikaona shida. Umeona? Sasa ndo kuniambia Makonde, kama ulika na 150 naomba unisaidie ndugu yako nizalilika. Sasa na mimi Mungu alivyokiniumba, ameniumba na roho ya huruma. Sijui tumeelewana. Hela nilikawa nayo. Kwa nini nishindwe kunisaidia? Sasa ndo nilipokikaa kusukuti, nikaona ngoja nimsaidie tu. Ndio maana nimekuja hapa. Nataka nionane naye, nimpe hiyo 150.
150 laki na nusu au
Eneo 150,000.
150,000 unayo hapo.
Ndio nilikaja nayo hapa.
Yaani huyo Haji, hebu njoo huko, njoo tuongelee huko. Njoo.
Ndio ipo huko.
Wewe njoo huko, njoo na hiyo hela huko, ujue. Haji Adamu mwenzako.
Nani Swaiba?
Na.
Vipi?
Uko mpumzika kidogo.
Si unajua tena harakati kazi zetu ngumu. Si unajua tena tulikosa elimu tuniminyana tu.
Ndio hivyo, mradi mkono unaenda kinywani.
Niambie ndugu yangu.
Safi. Ndio nimekuja.
Mimi naelewa kila kitu. Unajua mimi wewe ndugu yangu. Na ndio maana mimi nilivyoona vile ulivyokulalama, ndugu yangu nisaidie, nisaidie. Sisi wote tulikuwa wanaume. Sijui umenielewa. Hata nitakapokufa leo, wewe ndio tukuje kunizika.
Hiyo inajulikana.
Sasa mimi nishindaje kukusaidia?
Alafu angalia hapa nyuma hapa. Hapo ujue hapa hajamalizwa. Kuna hii nyumba banda letu lile pale hatujamaliza. Mzee ameacha eneo kubwa la kuzikana nini. Wewe kwenu mbali. Hata hapa tunahifadhi.
Umeona?
Maki kuzikwa si kukata harufu kwa wale wanaoishi.
Mimi naelewa. Ndio maana niko nikusaidie tu.
Ndio.
Akijaribika kitu.
Ndio. Sawa. Bana, na mimi ndio maana nikasema pita pita yangu yote. Nimepigia wale naona maswaiba zangu wote. Bwana nisaidie hivi kidogo, nitume hivi. Nikajua nikipata kwa huyu 25, huyu 20, huyu 30 itafikia kwenye lengo. Lakini baadaye nikapata wazo. Nikimfuata huyu ndugu yangu hili jambo dogo anarekebisha, sitakatana.
Hapo huyo Haji bwana wewe. Ujue bwana mimi nikwambie kitu. Ujue usipokuwa na 150 utaona hela moja nyingi sana kubwa.
Ndio. Ndio.
Lakini univyokuwa na hela mwenzio ni kuvu kulilia shida 150 na unakata unayo ndani.
Mimi 150,000 kwa nini ni hela?
Kitu gani kilipo wala chai 150,000? Unimpa tu. Sijui tumeelewana?
Mimi bwana kusema kweli.
Yaani wewe mimi nikwambie kitu. Si leo tu, hata siku za usoni utakubuka shida.
Ndio.
Si tumeelewana?
Ndio.
Wewe njoo tu.
Katika wapangaji ninaowapenda na ninaokubali, kwanza ambapo umechelewa kuja kupanga kwetu ni wewe bwana. Mimi nikupe mkono wa hongera kwanza.
Wewe umeshindwa kunijua vizuri tu.
Nilikuwa sijakujua vizuri.
Mimi mtu mmoja nsitarabu sana, alafu nilikuwa na roho ya huruma. Mtu dibulilia shida.
Sana bwana.
Yaani mimi bora nikose kula, nilale njaa, nisaidie mtu.
Ndio, ndio. Mimi maadui zangu wote nitamuomba Mungu awaingize kwenye moto. Wewe ni kuanzia leo ni katika watu wema. Natangaza rasmi, wewe ndiye mtu mwema. Kama jirani wote wasikie. Na nitatembea kifua mbele na nikitembea kwamba nimepata mtu mwema katika wapangaji wote duniani. Wewe ndio kiboko ya.
Mungu nanituma.
Basi bwana mimi sichelewe sana. Fanya maarifa sasa ili nikamalizie malizie vitu.
Umesemaje hapo? Maarifa.
Sio ya kuhesabu wewe hata kwa hivi tu.
Yaani kwamba una shida na hela nyingine ya tena, yani unikupe hela nyingine, una shida na hela nyingine.
Hiyo kwanza ukiongezea bwana wewe itakuwa shida mbele, inaweza katokea dharura. Wewe nipe tu ile 150,000 bwana. Nikasema una haja ya kuhesabu na kuamini utakachonipa kitakuwa kimetimia tu 150,000.
Sasa si ndio tayari nimeshakupa? Tena unataka 150 nyingine? Mimi sina hela. Hela nilikawa nayo 150 ndio ile nilikawa nayo ndani. Hivi sasa hivi ile nikupa wewe, mimi mfukoni nipo chele pete. Sina kitu, mimi shilingi 10 nyekundu sina.
Sasa umenipa kwa njia zipi?
Kwani wewe si ndio umenituma shemeji yako kwamba aje kuchukua hela kaolenke?
Nani kamtuma?
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji.